Katika kuhakikisha msimu huu wa kilimo na mavuno kwa wakulima kupata mazao bila kupoteza kwa kuharibiwa na mnyama tembo, Mamlaka ya Uhifadhi wa Wanyamapori nchini TAWA kanda ya TAWA wa kanda kwa kushirikiana na shirika lisilokuwa la kiserikali la PAMS wameanza kutoa mafunzo kwa wananchi ili kuwa na mbinu ya kudhibiti wanyama hao kwa kutumia pilipili pamoja na vilipuzi. Taarifa kamili na Mika Ramadhan akiwa Manyoni, Singida.
Akizungumza na wananchi wa kata ya Mkwese na Kamenyanga wilayani Manyoni wakati wakitoa mafunzo hayo ya namna rafiki ya udhibiti wa tembo, afisa mhifadhi TAWA kanda ya kati Winnie Kweka amesema kuwa jamii inaamini vilipuzi ndio njia sahihi ya kukabiliana na tembo, jambo ambalo halina usalama na badala yake wanashauriwa kutumia pilipili ikiwa ni njia bora zaidi.
Kwa sababu ninyi mnaamini zaidi kwenye kutumia vilipuzi kama silaha. Lakini hii mbinu ina ufanisi mzuri kabisa wa asilimia 92 mpaka 98. Na hivyo vilipuzi vina ufanisi mzuri, lakini navyo vina hatari zake. Kwa hiyo unaweza ukaamini kilipuzi kina ufanisi mzuri, lakini pengine kina hatari pia. Na mnyama tembo anazoea kila mbinu inayotumika. Kwa hiyo tutumie kwa kubadilisha, ila pilipili haiwezi kuizoea maana inamnyima pumzi.
Naye mkufunzi wa mafunzo hayo anaeleza mbinu hizo ikiwa ni pamoja na kutumia oili chafu kwa kuchanganya na pilipili.
Kwa sisi tunavyofanya kazi kwa kanda ile ya kule, tunatumia mbinu ya pilipili kuzuia tembo mashambani. Na mbinu hizi tunafanya tukishirikiana na wakulima.
Lakini katika mkusanyiko wa watu wengi, masuala ya kuchangamsha vikao huwa hayakosekani, na wengine wakipongeza hatua hiyo ya kupatiwa elimu itakayosaidia mazao yao kuwa salama.
Lengo la serikali ni tembo kuwa wengi kuliko binadamu au binadamu wawe wengi kuliko tembo? Hilo ni swali la kwanza. Lakini la pili, tukienda kwenye vitabu vya dini vinasema Mungu akamtengeneza mwanadamu akatawale vitu vyote. Lakini kwa mfumo wa sasa naona kama vile tembo sasa anataka kututawala.
Lakini kwa sababu imeshaleta mradi kama huu, jamani, sina la kuwapa. Tushirikiane katika kuweka uzio huu ili kwamba wananchi tusipate usumbufu huu tena. Maswali mengi tumeyauliza, lakini njia zipo za tembo, zipo zinatafuta maji. Sasa pale mahali ambapo maji yanatafutwa na tembo, tukaweke kule mwishoni kabisa, kama mabondeni, waende mabondeni, waende.
Ni kweli sisi tunahusika na uhifadhi wa wanyamapori na hata kwenye kudhibiti ambayo ilikuwa iko chini sasa ya halmashauri kwa DDO. Hawezi kwa sababu hana magari ya kutosha, hana silaha za kutosha. Kwa hiyo unakuta na sisi TAWA tunapaswa kupitia ule mkakati kuja kuwasaidia wananchi kwenye kumdhibiti tembo.
Kutoka hapa wilayani Manyoni mkoani Singida, jina langu ni Mika Ramadhani, EATV.